Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hafanyi kazi ndani ya mtu ambaye amejaa uchungu, hana kusamehe.
God doesn't work in one who is full of bitterness and is not forgiving.
Hafanyi kazi.
He doesn't work.
Tutarajia mema hayatakuja.
You're expecting good things, they won't come unto you.
Unawaza makampuni makubwa makubwa huku una kisasi na babako na mamako.
You are thinking of mega companies with vengeance to your father or your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema mama alinizaa, sijui baba yangu ni gani.
You say, my mother begat me, I don't know my father.
Mama gani huyu?
Which type of a man is this?
Alinizaa porini, hata nimebandikwa jina la babu yangu.
I was born in the bush. In fact, I'm named after my grandfather.
Wewe shukuru Mungu alinizaa mama.
You thank God your mother gave birth to you.
Pengine alifanya kuvamiwa njiani na huyo mtu hakumuona tena.
Maybe she was attacked on the way and she no longer saw that man.
Shukuru Mungu uko duniani.
Thank God you are present in this world.
Upende mama yako huyo.
You love your mother here.
Haleluya.
Hallelujah.
Umpende mama yako huyo.
You love your mother here.
Wewe wataka kufanikiwa huku umejaa uchungu.
You want to prosper, yet you are full of bitterness.
Ndio utaona na degree kweli, lakini ya uchungu ndani ya rohoni utaona haifanyi kazi.
That's why you see you have a degree with you truly, but with bitterness in your soul in, it won't work in you.
Ndio niombeni.
Come pray for me.
Mimi kila nikifanya kazi tajiri hanilipi karo, hanilipi mshahara wangu.
Whenever I work, my employer doesn't pay me my salary.
Kila nikienda mahali tajiri anafanya moyo mgumu, hanilipi mshahara.
When I forgot, the boss is made stiff not to pay my salary.
Ulipe mshahara ni nani wamtakia mema?
For you to be paid, are you wishing anyone good?
Na mama yako hutaki hata mkate akule.
And you don't want to buy even your mother a loaf of bread.
Kivipi?
How will it happen?
Amen.
Amen.
Ndio anafanya mzito huyu tajiri.
That's why the boss is made stiff.
Vile wewe hutaki mwingine ale, umelani baba au mama
The way you don't want someone else to eat, you've cast your mother or your father
akakope madeni, awe na madeni ya kukopa mikate, wewe nawe utaona fanya kazi
to go to dates and have dates to borrow loaves of bread. You too will be working
na mishahara hailipi.
and the salary is not paid.
Ili vile usivyomtakia mama asiwe na madeni.
The way you don't wish your mother not to have the dates.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile usivyomtakia baba avae vizuri, maana wewe umempa 1000, angaa naye anaweza kwenda Mariakani kwa mitumba, angaa akaangalia shati.
The way you don't want your father to clothe well because you've given him 1,000, at least he can go to Mariakani to the second hand clothes and seek a shirt.
Vile usivyomtakia yeye kuvaa vizuri, wewe nawe utafanya kazi kweli, hata profesa kweli, lakini tajiri huyu atazuiliwa na Mungu mwenyewe asikulipe pesa.
The way you don't want him to dress well, you too will work truly, and you are a professor truly, but this boss will be stopped by God himself not to pay you.
Sasa kama ni Mungu amezuia, nani atafungua?
So if it is God who has stopped him, who will lose him?
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka urudi kwa Mungu umwambie Mungu nisamehe.
It's until you come back to God and tell God, forgive me.
Kutoka leo shilingi yangu itafaa mama.
From today, my salary will benefit my mother.
Hata kama alinizaa porini, namuuliza baba yuko wapi, haniambii.
Even if she begat me in the bush, I ask her, where's my father? She doesn't tell me.
Shukuru uko duniani, umuheshimu, umpende.
Be grateful you are living in this world. Honor her and love her.
Hana nyumba umjengee.
She doesn't have a house to construct for her.
Waza kumjengea nyumba mama huyo.
Think of constructing a house for your mother.
Au ameolewa kwingine, bado mtendee mema, ni mamako.
Maybe she's married somewhere else. Still, go ahead and do good unto her. She's your mother.
Usiseme sitakanyaga huko.
Don't say I won't step there.
Ulilala tumboni mwake miezi 9, akakesha macho ili asikukanyage.
You are carrying her womb for 9 months and stayed overnight not to step on you.
Alafu wamchukia mtu kama huyo aliyekupenda.
Then you hate such a person who loved you.
Mtu aliyekupenda huyu ambaye alikesha macho ili uwe hai, leo wamhukumia mabaya.
One who loved you here, that stayed overnight for you to be alive. Today you are condemning her to evil.
Ndio tabu zimejaa duniani.
That's why the problems are full in the world.
Ndio mweza kuona mnaombeana, Mungu asikie
That's why you can see you pray for each other. God doesn't hear.
kwa sababu ya neno hili.
Because of this word here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni baba hakuwa na shughuli na nyinyi kama yule wangu.
This is a father. He never took care of you.
Na baba nilikuja okolewa hapa mimi.
I was saved here.
Anambia mhubiri, mimi hata leo sina haja na baba.
I told the preacher today, I don't need my father.
Akaniambia baba ni babako.
He told me, your father is your father.
Hata kama hakupi karo, wewe ni babako.
Even if he doesn't pay school fees, he's your father.
Huna baba mwingine chini ya jua.
You don't have any other father under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakupi karo.
He doesn't pay school fees because our elders saw schooling,
Maana wazee wetu waliona ukisoma utachukuliwa akili na wazungu, utaacha kimila.
you will be taken by the whites and forsake the culture.
Na miaka hiyo ya 66 na 7 na 8 kuendelea, kwa walimu Disemba ndio wanatembea mijini kuandikisha watoto sasa
In 1966, 1967, 68 there. Teachers, December, they go to the homes listing the names of their pupils.
ambao wamefikia kujoin standard 1,
They are ready to join Standard 1.
na hatujui miaka yetu ya kuzaliwa.
And we don't know our years, our age.
Nafanya kuambiwa weka mkono hivi, ukishika sikio, huyu amefika kwenda shuleni, amefika kwenda shuleni.
You are told, put your hand across the head. When you hold the ear, then you are ready to go to Standard 1. He's ready to go to school.
Sasa wazee wetu pale kwa mji wetu, ya nini kusoma?
Now our parents, in our home, why should they go to school then?
Wao wanapenda kukaa kwa minazi na kukunywa tu.
They love staying in liquor places.
Wakiona ndio wale walimu wana kimbieni, jificheni kwa nyumba.
When they see the teachers coming, run away and hide yourself.
Mimi ikafika siku sikujificha, sitaki.
For me, I go to a point I never hid myself.
Maana napenda kusoma.
Because I want to go to school.
Na kuna baba yangu mdogo hapa, yeye ni mfanya biashara, hajui hata lakini amejua kusoma faida yake.
And I had my uncle here. He's a business person. He doesn't know even A, but he has known the benefit of schooling.
Anasomesha watoto wake.
He's educating his children.
Ana biashara ya duka.
He has a business, a shop.
Hata Wahindi wanampa pickup zake akiletea vitu vyake.
Even the Indians give him the pickups to bring the items.
Nikasema ni heri baba angekuwa yupo.
I said, it's better this one to be my father.
Sasa hawa wanaenda shuleni, mimi niingie 1, nikaambiwa karo narudi nyumbani.
Now, these ones are going to school. I go to standard 1. When I'm asked school fees, I come back home.
Na wakati huo fee ilikuwa rahisi, shilingi 15.
And that time, school fees was very 15 shillings.
Mara nyingine unaambiwa hata upeleke mahindi, cobs of maize.
At times, you are told, just take maize
Mahindi yale hayajapukuswa 10 ndio fee.
and grain maize as the school fees.
Tena nayo baba anasema hakuna kitu kama hiyo.
Again, the father says, no school fees.
Miaka hiyo hiyo.
That era.
Sasa baba gani huyo?
So which type of a father is this?
Ni heri hayuko duniani.
It's better to get out of this world.
Nikafikia kusema hivi, kesho mimi nisome nipate kazi, tena hati baba anataka kiatu, nataka nini?
I go to a point and say that. Tomorrow I go to school and get the job. Then my father wants a shoe, and
Hata siku moja aliniomba kiatu cha rahisi yenyewe, na hata nimeokoka, lakini sikusikia kumpa kiatu.
one day he asked me very cheap shoes. And I'm served here. But I never felt like giving unto him.
Hata ilikuwa ni shilingi 50 zenyewe.
A shoe, I don't know, 50 shillings that time.
Mwanangu naomba, alikuwa anapenda viatu vya Tanga.
My son, he loved the Tanga shoes.
Kulikuwa kuna viatu vinaitwa vya Tanga vya plastiki.
A plastic type of shoes.
Sikumpelekea.
I never took to him.
Yeye alikaa hakutushughulikia mimi.
He just stayed, never took care of us in school.
Mimi Mungu anisamehe mpaka kesho.
God to forgive me even the days to come.
Hata nione ndugu aseme shika kiatu, basi huwa anatoka machozi, sema Mungu samehe.
When I see a brother saying, take the shoe here, so I normally weep. Okay, God forgive me.
Haleluya! Kwa kufundishwa hapa Rimba, mbona atakuombea uponi kamili?
Hallelujah. Through being taught, remember here, we pray for you, you are not healed perfectly.
Maana nimejaa uchungu, sijasamehe bado.
Because I'm full of bitterness. I have not forgiven my father.
Nakumbuka nikienda kwetu kule Pingilikani Reserve, nasema tungekuwa na nyumba kama hii, tungekuwa na maendeleo jamani.
I'm remembering. When I go to a home, Pingilikani, I say we could be having this house, we could be having developments there.
Hujasamehe bado hata leo.
You have not forgiven even today.
Lakini Mungu akanijalia siku moja, mbona nife dhambini?
But God enabled me one day. Why should I die in sin?
Haleluya!
Hallelujah.
Moyoni angaa mchungaji alipohubiri kwa ndani, Mungu akahubiri kabisa,
In my heart at least, when the shepherd of the Lord preached deeply, he preached in details
akahubiri mithali.
and preached Proverbs.
Mungu anasema hudharau mwenye dharau.
God says he despises those who despise.
Wewe ulidharau babako, leo wataka heshima itoke wapi?
You despise your father. Today you want honor from where?
Mungu akanijalia ufahamu.
God enabled me the know-how.
Alianza injili hiyo Malindi,
He started that gospel from Malindi.
chungu wa rohoni kwa wazazi.
The spirit vexation to the parents.
Mtu alaanie mzazi, taa lake litazima.
One who curses the parent, his lamp will go off.
Injili hiyo alihubiri 2003.
That gospel, he preached 2003.
Haleluya! Ndio mimi ikanifungua huu.
Hallelujah. That's what opened up my eyes.